Asante sana kwa wewe ambaye unatazama kutoka Dar es Salaam, kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni sehemu ya pili ya Showcase na bado tuko na Fetty Ferrari, tuko na Sele Guitar. Nakupa nafasi ya kuimba wimbo mwingine wote, aidha ni wa zamani, wimbo wote tu. Ungependa kutuimba wimbo gani?
Maproso.
Maproso.
Mimi naipenda Maproso kwa sababu ni wa zamani, lakini story yake mpaka sasa hivi mambo yanaendelea. Kwa hiyo
Tumsikilize Maproso kidogo.
awe sikiliza Ferrari naimba. Mwenzenu mimi najuta balaa gani lilonipata mimi. Nilikuwa naye mchumba wangu Maproso, aliniahidi tutafunga ndoa ya fahari, mapumziko yetu wikiendi Mombasa, shopping ya harusi itakuwa London. Sasa ni miezi 6 simuoni, kesha nipa ujauzito na kunitoroka. Yo, yo, yo. Hae. Mwenzenu mimi najuta balaa gani lilonipata mimi. Nilikuwa naye mchumba wangu Maproso, aliniahidi tutafunga ndoa ya fahari, mapumziko yetu wikiendi Mombasa, shopping ya harusi itakuwa London. Sasa ni miezi 6 simuoni, kesha nipa ujauzito na kunitoroka. Yo, yo, yo. Hey, kaka yangu alikuwa akiniasa niachane naye, huyo sio mkweli. Nilidhani ni fitina tu za vijana, leo mwenzenu najuta, najuta, ujanja sina. Oh, showcase, ujanja sina, ujanja sina Ferrari, ujanja sina, oh, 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 ujanja sina. Mix hapo. Napenda nipate rangu nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, ah, moyo ninaumia, ah. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda punde roho yako ikadonda, ikaja siku ukaja nipoza roho wa mama, moyo ninateseka, Katika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu. Hey, hey, we mpenzi we uje imawe. Nataka niwe nawe mpenzi wangu kila siku, nataka nikuone baby wangu mchana usiku, lakini tatizo huonekani, lakini tatizo sikuoni, uonekani, sikuoni, uonekani, sikuoni sele wewe, oh, hey, hey. We kijana, malipo yako kijana yapo kwa Mungu kijana, we kijana, malipo yako kijana wewe yapo kwa Mungu, kijana, oh, hey, hey, kijana, yapo kwa Mungu, hey, hey, hey. Oh, oh, kijana, malipo yako kijana yapo kwa Mungu kijana. Yangu hiyo. Nilikuwa na rafiki yangu tulipendana sana, Chake changu nilimwamini sana na nyingi siri zangu zake tulipeana, shida zake zake zangu tulipendana sana yeye. Nilikuwa na rafiki yangu mimi, tulipendana sana, changu chake chake changu nilimwamini sana na nyingi siri zangu zake tulipeana, shida zake zake zangu nilimwamini sana yeye.
Mm. Mm.
Kosa nilofanya kumuonyesha wangu mpenzi, fitina nyingi amezifanya kulidhulumu langu penzi. Kosa nilofanya kumuonyesha wangu mpenzi, fitina nyingi amezifanya kulidhulumu langu penzi. Hey, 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 hey. Si rafiki BFF, kumbe mnafiki, anang'ata na kupuliza. Hey, oh, hey, hey. Si rafiki BFF, kumbe mnafiki, anang'ata na kupuliza. Eh, eh, ah, eh, eh.
Mtazamaji, kama haujabahatika kukutana na Fetty Ferrari, basi nikuombe tu, ukisikia Twanga Pepeta kuna sehemu unapiga, nenda utamwona Fetty na utaona thamani ya Ferrari hiyo ambayo unaipata hapo sasa hivi. Na unaona namna ambavyo Sele gitaa, Sele ni mbaya.
Hatari. Sele, mje tu anga sele. Yaani sometimes unasimama stejini, unakaa sasa kabla unasikiza kitu kingine, unageuka uta Sele bado unakaa unamwangalia.
Kwa sababu mimi nilikuwa naangalia Sele anavyopita kwenye gitaa.
Hatari. Hatari.
Sele, hongera sana bro.
Nashukuru bro.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Unajua tunakaa bendi kubwa, nakutana na watu kama kina Miraji Shakashia, wale ni wakongwe, kuna vitu wanatuongezea.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kutana mtu kama kina Jojo wale Jumanne wale ni wakongwe.
Ndio.
Kwa hiyo wanatupa ushauri kama vijana, usipige hivi, fanya hivi.
Mm. Mm.
Unatoka huko unajua, unajisi unajua, lakini unaenda sehemu unakutana na wazee nao wanakuambia a, ili upige fanya hivi fanya hivi.
Yes. Mm.
Tunashukuru.
Siri kubwa ya gitaa la solo ni nini hasa?
Siri kubwa ya gitaa solo, mtu anapoitwa mpiga solo, iko naomba niweke wazi, unakuta watu wengi wanashindwa kuelewa nini maana rhythm, nini maana solo.
Mm. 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 Yes.
Magitaa yote ni mamoja tu, kasoro matumizi tu.
Mm. Ndio.
Solo ana mipaka yake, rhythm ana mipaka yake.
Na rhythm ana mipaka yake. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa mpiga solo haimaanishi kwamba unajua sana gitaa.
Mm.
Inawezekana naweza kama mtu mimi kama mimi binafsi yangu naweza nikapenda rhythm na kati najua sana kupiga solo mfano, lakini nikapenda rhythm.
Okay.
Maana solo ni leader.
Mm.
Unapozungumzia gitaa la solo, yeye ni leader.
Yes.
Kwa wapiga magita wengi solo ni kiongozi.
Mm.
Anasema kwenye muziki wa dansi ni kama vile ni mfanya vigeregere.
Yes.
Yani mfanya vigeregere. Sasa muziki sasa watu wanataka kucheza. Sasa pale ndo kazi ya mpiga solo sasa kuwachezesha watu waweze kucheza.
Okay.
Lakini matumizi ya solo na rhythm gitaa moja tu.
Sure.
Ila zana za Uswahilini mtu akiona ule anapiga solo anapiga rhythm. Na unakuta changamoto hata kwenye mabendi ukienda, mtu akihisi anapiga solo asiyojua nini maana magitaa, hataki kupiga rhythm.
Mm.
Anaona kama vile daraja dogo.
Mm. Kwamba akishika solo ndo ni rahisi kuonekana kuliko akishika rhythm guitar.
Lakini kuna mtu akija kwenye muziki anajua, anaweza akakaa akamwambia rhythm, napenda rhythm, napenda solo.
Mm. Mm. Yes.
Lakini solo ni mshereheshaji tu wa
Yeah. Mi binafsi napenda sana rhythm guitar kwa sababu ndo mwendo wa kumfanya mwimbaji umsikie ni vizuri.
Soro.
rhythm.
Rhythm si mwendo wake wa kumfanya asikike vizuri.
Yaani
Solo inakuja linamlidi sasa kwamba pita huku.
kwa ujumla kwenye muziki rhythm ndo gitaa kubwa sana. Hii naomba niweke wazi.
Yes.
Yaani vijana sio wanakimbia kupiga rhythm.
Mm.
Rhythm ni gitaa kubwa sana kwa sababu ili watu waimbe wanabidi waimbie kwenye rhythm.
Yes.
So piga solo mdau anaweza kaacha akaenda kaasha sigara bendi za zamani
Lakini mziki unabaki pale pale kwa sababu rhythm hajasimama.
pale pale, sababu kama mimi hapa nachopiga na Fetty hapa mimi napiga rhythm.
Mm.
Mimi mpiga solo lakini inabidi mpige rhythm, siwezi kupiga solo kwa sababu siwezi kulead hata atakuwa imbi.
Ndio. Atakuwa haimbi.
Ili aimbe anatakiwa apate chords. Chords anapiga mpiga rhythm.
Okay.
Mpiga rhythm anapiga chords.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye rhythm ndio limebeba muziki.
Mm.
Kwa sababu usipotoa ukatoa rhythm, sasa mtu anaimbaje labda?
Mm. Okay.
Anaimbia nini? Kwa sababu rhythm ndio inamuonyesha bwana mpita hapa, Pita huku, twende huku.
Kaa huku. Mwendo umebadilika.
Kwa hiyo yeye akisimama hapa ina maana sasa hapa atasimama solo, hapa atasimama bezi, lakini msingi uko pale kwenye rhythm.
Sele wewe ni mtamu sana. Sele, hebu niambie wakati unajifunza gitaa, kodi zipi ambazo zilikuwa za kuanzia maisha?
Kodi kubwa za kuanzia mimi nilianzia F na G, ambaye ukienda kwa kawaida wanasema 4 na 5. Kwa hiyo nilianzia, mwalimu alionifundisha aliniambia piga tu. Kwa hiyo hizi kodi mimi naziheshimu sana, sababu ni kodi ambazo zilinifanya vidole vijae maji. Yaani vidole vikawa vinajaa maji, lakini sasa uzuri mzee wetu sisi mkali sana, kwambia hamna kula chakula mpaka ilie. Kilia tu ndo ugali ule pale ukale. Mama alikuwa anakasirika sana, unaona mtesa mtoto, anambia hamna. Kwa lazima hizi kodi zilie ndo akale.
Safi sana.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Feti, umesikia utamu wa muziki hapa? Kabla sija kwa Feti, narudi kwa Sele tena. Wanasema wapiga vyombo ni wa binafsi mkiwa pale jukwani. Kama sio teknolojia kukua kila kwenye sound hapa, wewe sinakaa hapa mpiga gitaa, kuwekewa monitor yangu na huyu anapiga chombo kwa monitor yake, ingekuwa kila mmoja anataka chombo chake kisikike.
Sawa. Sahi.
Unahisi kwa nini mnapokuwa kwenye bendi sasa pale sasa utamu umekolea? Yaani wewe unataka ujisikie zaidi kuliko mpiga chombo mwingine.
Asili inatokana na mtu akiwa muziki ajue nini maana muziki. Muziki sio mimi nisikike.
Yes.
Yaani tusikike wote.
Yes.
Na hiyo unakuta changamoto, mtu anaweza kama nimeenda bendi fulani kelele, vyombo vibovu. Kumbe sio vyombo, watumiaji.
Yes. Ndio.
Watumiaji hawajui misingi ya kutumia vyombo.
Ndio, ndio.
Mfano mimi nikiwa napiga rhythm gitaa, sikio hili ndasikia gitaa langu, sikio la huku natakiwa nisikie wenzangu wanapiga nini.
Wanapiga nini?
Kwa hiyo kama ndasikia masikio yote, ndasikia chombo changu tu, ina maana hautakuwa muziki.
Okay.
Sasa ile inatokana na mtu na mwalimu aliyomfunza. Unajua tuna changamoto ya walimu. Mimi nimefunzwa na misingi ya muziki, nataka hivi, mwingine anajifunza leo, kesho yuko kwenye bendi.
Yuko kwenye bendi.
Kwa hiyo pale unakuta tofauti. Lakini unavyojua mimi muziki, gitari inahitaji kombo.
Ndio.
Gitaa solo inahitaji kombo.
Yes.
Ile kombo mimi ndo redio yangu ya kuisikiliza. Huku mbele mimi hakunihusu sana. Huku mbele kuna muhusu engineer sasa.
Ndio.
Lakini mimi hapa natakiwa nisikie gitaa langu hapa, nimelizika hapa, na bado lisiwaumize hao waliokuwepo hapo.
Watu wengine ambao wamekuzunguka wewe.
Yaani lisiwaumize. Yaani muziki unatakiwa vyombo viwe hivi. Na waimbaji nao, ukiona mwimbaji anataka mic yake isikike sana kuliko wengine, wasio na shida.
Okay. Kuliko mwingine.
Muziki haujui.
Feti, kaa karibu sana na Sele. Ana madini mengi sana, kalelewa kwenye muziki huyo. Feti, nirejee kwako. Tangu umeingia kwenye bendi, umesha fanya performance nyingi kidogo naamini, ambazo ni kubwa, mkutano na watu wengi. Wakati gani ambao unaukumbuka ulishia kukupa wasiwasi, pengine haukuwa vizuri au la, vyovyote ile hali ilitokea? Yaani mmoja ya performance zako wewe mwenyewe ulirudi nyumbani siku ukasema, leo mimi sikuperform. Yaani wewe mwenyewe unajitathmini kwamba leo mimi performance yangu haikuwa vizuri. Isha kutokea kitu kama hiko?
Hiyo changamoto yake inanitokea nikiumwa kifua.
Okay.
Nikiumwa kifua, lakini pia nikiwa sijapumzika vizuri. Yaani unakuta tumefanya sana kazi, sijapumzika, yes.
Hujapata muda wa kupumzika.
Kwa hiyo cha kwanza nakuwa ni mchovu sana. Pale stejini naweza nikaenda nikajikakamaa, nikapambana, lakini nikishuka nasema, hata kama nimepambana lakini leo hapana.
Okay.
Leo sio kweli. Lakini kunakuwa na sababu ya msingi. Aidha kifua kinanisumbua, kwa sababu katikati niliumwa kifua ilifikia hatua naimba na nakohoa stejini.
Okay.
Ni ile ndio ilikuwa inanikwaza, yaani kwenye muziki wangu ile ndio ilikuwa ya kwanza juzi hapa. Na pengine nikachukulia siku kadhaa sikuingia kazini. Kwa ile ndio iliwahi nipa wasiwasi, lakini huko nyuma kote namshukuru Mungu. Mimi kitu nikikifanya kwa kukihofia nakifanya vizuri zaidi, kwa sababu nakuwa na tahadhari nacho kwamba sitaki kuharibu.
Okay.
Nikifanya kwa kujiamini sana, nikishuka naanza kuuliza watu hivi nimefanyaje, kwa sababu najiamini sana, wanaita overconfidence.
Overconfidence, ndio.
Overconfidence zinaharibu. Ila mimi kitu ninachokifanya kwa uoga na kuwa niko makini, nilikuwa naonesha kiasi cha kwamba mpaka nikapata nafasi ya kuja Twanga.
Okay.
Yes.
Sasa hivi Mbeya wanakuangalia. Mbeya kuna kina nani sasa hivi? Wako kina bibi au kina shangazi?
Mbeya ndo nilikozaliwa. Mbeya yuko baba yangu na ndugu zake.
Lakini mamangu ndo alinilea, ndo kila kitu. Kwa hiyo mama alikuwa na ndugu zake wanne.
Okay. Kwa upande wa mama ni kabila gani?
Ni Wanyakyusa, wote Wanyakyusa sisi.
Wote Wanyakyusa. Ah, kumbe kwa hiyo pande zote mbili kote ni Wanyakyusa.
Wote wapo. Kwa hiyo wote huko wananiona kina mjomba.
Sasa swali langu lilikuwa hivi, sio swali, ni ombi. Sasa hivi uko Mbeya kwa upande wa kina baba na kwa kina mama wanakuona. Nataka uzungumze nao Kinyakyusa. Waambie asante kwa sababu bila nyie wote mimi nisingekuwepo hapa.
Labda niongee kingine, kwani niongee hivyo?
Mimi nimekupa ombi au Kinyakyusa kipandi.
Mma kilipo linga njobe kuti pasipo hao ningafika hapo si ndio? Ah, ngojoba. Mwe huko kumbea mungete mu TV. Joune Fatuma, joune Ana, mwana kwa Mele. Ndipo Azam TV, ikipindi jo showcase. Mungetege, mungomele simu. Ndaga.
Ndaga fijo. Simuona?
No.
Safi kabisa. Hata kaa nyumbani wanasema binti yetu yule. Maana wanasema anaonekana kwenye TV sio yule. Lakini kaka wamesikia kinyumbani wanasema huyu ndio mwenyewe.
Mma ndipo panjini. Ngukomana na abandu kuno ngulondi hela.
Na kwa maana watu natafuta hela.
Ila sikajapo tukulwa tolo. Mungomele simu ti ndaga mama. Kyala kutulege.
Ndaga.
Tukukuketa mu TV, nguti ogo, mukubu moyo. Mgaja mie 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 tolo.
Hapa tumetambika, hapo hakugusi mtu kwenye bendi.
Hivi kasa kwa unacheka hivyo lugha yangu kasi. Hivi kasa mpaka anakohoa.
Kuna mtu unaona ukiongea anachekelea.
Nilikwambia kuna mtu mmoja hapa, leo subiri kipindi kiishe.
Yule anacheka, wanacheka.
Kumbe na kaka yako hapa.
Da.
Oh, safi sana.
Nani Fetty. Mama apumzike kwa amani.
Amina.
Unakumbuka mama alikuwa anapenda nini? Kama nyimbo za kusikiliza hivi, alikuwa anapenda wimbo gani?
Wakati nakuwa mamangu alimpenda baba mmoja hivi, kuna upande wa gospel, kuna baba alikuwa anapenda kumsikiza anaitwa Jangalasoni.
Janga la Soni.
Upande wa taarabu alikuwa anapenda kusikiza nini zile taarabu? Sisi konda ukazani hali. Afu kwenye dance huko alikuwa anapenda ukitaka matembele utavuna matembele. Sijui kuachwa kuachwa sijui nini.
Diamond.
Nilikuwa nachukia wewe. Mimi napenda Bongo Flava zile sijui kamwambie nikiweka nakuja anatoa.
Afia anapenda bendi.
Akiweka hizo ndani mpaka naona sijui ndani kupoje. Lakini hamna anayejua kesho yake. Lakini pia mamangu alikuja kujua mimi na uwezo wa kuimba mwishoni sana.
Okay.
Tulienda wote kanisani. Nikawa naimbisha zile pambio.
Okay.
Kwenda kuimbisha pambio, mama aliumwa sana. Mamangu ameumwa miaka 4.
Pole.
Sasa kanisani kule sisi tukatoka. Natoka mchungaji nasikia akamuita mama, akamwambia mwanao ana kipaji kwa nini? Sasa mimi nienda kwa sababu ya mama. Kwa nini mwanao sio anakuja kanisani au anawaimbisha wenzia, anawafundisha? Sasa hiyo hakuniambia. Karudi mimi usiku natandika kitanda, mama kalala. Kajilaza, mimi natandika kitanda naimba nyimbo zangu Bongo Flava hiyo. Sijui Anita, Anita wangu. Mama kaniambia, yaani wewe umetoka kanisani unaacha kuimba nyimbo za Mungu, unataka ukaimbe na visuruali suruali vyako hivyo huko.
Anaona huyu.
Aliongea neno hilo tu mamangu.
Basi.
Na mimi kiukweli, yani kiukweli kwenye maisha yangu Mungu anisaidie. Kuna umri ambao natamani kutumika kufanya huduma.
Okay.
Yaani hiyo iko wazi, namuomba Mungu anisaidie. Kama atanipa umri mrefu, nitafanya huduma tu.
Kabisa.
Lakini mamangu mimi alijua mwishoni, na mama alikuwa anapenda miziki hiyo, dance, taarabu, gospel. Alikuwa anasikiliza, alikuwa anapenda kusikiliza Bahati Bukuku, Rose Muhando, zile ni bebe.
Okay. Kwenye sasa hivi, kwenye bendi sasa hivi huwa mnapata nafasi pia kupiga nyimbo za dini?
Of course tulikuwa tunaimba kopi mwanzo mwa kipindi, sio tunapiga.
Yes. Wewe kopi gani unaweza kuimba sasa hivi?
Napiga. Mimi Kasele. Mimi naweza Kasele.
Imba.
Wewe?
Imba.
Haya, sawa. Naweza ambao napendaga sana kuimba.
Sawa. Tuimbie kidogo wakati tunaenda mwishoni wa kipindi.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko wao yalisimama na kusahau muujiza anatenda Bwana mwanzo. E Mungu nisaidie, oh yeah. Nikumbushe wema wako nisijilaumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbuke shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. We Baba.
Na wimbo huu uwe dedication kwa mama, apumzike kwa amani.
Amina, amina.
Nimekuwa na wakati mzuri sana na kwako Fetty.
Asante.
Hongera sana. Mungu alichokupa ndani yako yani kibaki na kiwe pia kama taa kwa wengine.
Amina.
Usihuzunike wala usione nini kwamba uko mpweke. Mungu amekupa kitu kikubwa ambacho kinaenda kuwa cha tofauti kabisa.
Amina. Amina.
Nimefurahi kuwa na wewe Sele, nimefurahi kuwa na wewe Mtumbadi, ila nawaahidi yani kuanzia leo Twanga Pepeta ilipo na mimi nitakuwepo.
Karibu sana, karibu sana.
Unapatikana kwenye Instagram, X, Facebook.
Mimi napatikana Instagram, unaandika Shami double underscore TZ.
Okay.
Shami double underscore TZ. TikTok pia natumia Shami double underscore TZ. Yes, lakini pia napenda kuwaambia tu kwenye mashughuli yao, naweza kufanya mwenyewe pia live kama hivi na kaka yangu weza na kinanda na nini nasherehesha, pia na host.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wasisite kunipa kazi, mimi kijana yenu natafuta maisha.
Okay. Sema nitaka kusema utaje namba za simu lakini au utaje kabisa wakikuhitaji.
Yes. Yes. Watakao nihitaji
Ila kwa ajili ya shughuli za
kwa ajili ya hizo shughuli zao, kwamba wanahitaji show, maybe wana event zao, wana nini live wanahitaji, mimi niko tayari, tunaongea, tunakubaliana.
Ndio.
Iwe ni biashara.
Sawa.
Ni 0762 0 50 028.
Irudie tena.
0762 0 50 028.
Shukran sana.
Asante sana.
Tumekuwa na wakati mzuri. Sele, neno la mwisho ungependa kuambia mashabiki wa Twanga Pepeta wakati tunafunga?
Okay. Mimi ningependa kuwashukuru kwanza mashabiki wetu kwa kututhamini, kwa kutusapoti. Maana shabiki mpaka anakuja kwenye bendi yako ina maana anakuthamini.
Ndio.
Mimi niwaambie sisi tupo tayari kuwapa burudani na waje kwa wingi wa enjoy.
Okay.
Twanga Pepeta ni bendi kubwa.
Kisiwa cha burudani.
Yani nyimbo ziko za kutosha, show ziko nzuri, wapigaji tuko wazuri, waje kwa wingi.
Ndio. Sawa.
Madansa wako wazuri.
Poa, shukran.
Lakini pia kuna mama yangu jamani, siwezi kumsahau, Mama Luiza Mbutu ni mama yangu. Mnavyoniona mimi hapa, bila Luiza ningesugua sana. Lakini nashukuru Mungu alinipokea, alinifundisha mpaka unaona pa kucheza pia, anambia we cheza.
Na
Mpaka leo anasema huyu anaimba anacheza. Alikuwa ananisukuma kabisa mbele, pita cheza. Hamna kuimba ukasema hivi.
tusimsahau mama yetu Asha Baraka.
Lakini Asha Baraka ya bila wao wenyewe tusingetoboa.
Ndio. Sema sasa siku nyingine nataka ukija hapa itakuwa special kwa ajili ya dance.
Yes.
Naona leo tumezungumza sana, tumeimba sana hip hop.
Haya, nitafanya.
Aya.
Mtazamaji, nakushukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana na FettyFerrari. Na umemsikia pia, umemsikia Sele Guitar, umesikia utamu wa sauti ya Fetty ukichanganya na ile gitaa kwa napiga Sele ni hatari sana. Asante sana kwa kuungana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Usiache kufuatilia vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Tukutane kwenye showcase ijayo. Bye bye.